Yakiwa yanapita, na hii ni ishara tosha sasa kwamba anayesubiriwa sio mwingine bali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye hii itakuwa ni sherehe yake ya kwanza, maadhimisho yake ya kwanza katika kusherehekea hapa uwanjani, kufika hapa uwanjani katika kusherehekea, ingawa ni ya pili tangu yeye aingie madarakani, ila kwa maadhimisho kama haya hapa uwanjani ni sherehe zake za kwanza kama rais wa Jamhuri ya Muungano.
Muda wote kuanzia sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Magufuli atawasili.
Sasa
Dr. Magufuli mwaka jana aliamua kwa dhati kabisa sherehe za uhuru ziadhimishwe kwa namna nyingine, ukafanyika usafi wa mazingira nchi nzima.
Mara atakapowasili, naomba tupokee kwa vigelegele, vifijo, yowe na nderemo. Atapokea salamu ya Rais, mizinga 21 itapigwa na wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki utapigwa na kuimba.
Sasa.
Tahadhari ni kwamba mizinga 21 itakayopigwa ni salama, haina madhara yote, hivyo inaomba wananchi kuwa watulivu. Inaomba watu wote tuimbe wimbo wa taifa na maafisa na askari waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti. Baada ya hatua hiyo, kamanda wa gwaride atamwomba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kagua gwaride. Baadaye gwaride litapita mbele kwa heshima kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, na hatua itakayofuata gwaride litasonga mbele usawa wa kati na kutoa salamu ya heshima ya utii. Gwaride litatoka uwanjani saa 5 kamili asubuhi kupisha vikundi maalum vya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, yaani Marine Special Force kutoka Jeshi la Wanamaji na makomando kutoka Jeshi la Nchi Kavu kupita mbele kwa heshima mbele ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na baadaye kufanya maonesho. Kikundi cha makomando kitafanya onyesho la kuonyesha uwezo wa askari katika uwanja wa medani kuweza kupambana na adui bila kutumia silaha za moto. Baadaye kikundi cha Kwata Kimya Kimya kitafanya onyesho lake na kufuatiwa na burudani kutoka vikundi mbalimbali vya utamaduni ambavyo vitatumbuiza, na baadaye wimbo maalum uliotayarishwa na kwaya ya vyombo vya ulinzi na usalama kuimbwa. Tunatarajia Mheshimiwa Rais ataondoka uwanjani hapa baada ya shughuli za sherehe kukamilika. Asante sana na karibuni.
Naam, ni ratiba hiyo hasa ikieleza kile ambacho kitafanyika mara baada ya kuwasili hapa kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Katika sherehe hizi mwaka jana ziliadhimishwa kwa namna yake, na hasa katika moja ya eneo ambalo liliangaziwa jicho, litazama kwa jicho la karibu sana, ni swala zima la usafi wa mazingira. Maeneo mbalimbali nchini ilikuwa ni hamasa kwamba tufanye usafi, na rais mwenyewe pia hakubaki nyuma, aliongoza kwa mfano. Yeye pia alifanya usafi katika ule uwanja wa Ikulu, vile viwanja vya Ikulu vilivyoko upande wa baharini pia, na kaonekana pia naye akibeba takataka zile kuweka kwenye debe lile la taka zile chafu. Na ni maandalizi hayo yanafanyika kwa ajili ya pindi atakapowasili Amiri Jeshi Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kupanda katika jukwaa lile, alafu kisha ataimbiwa wimbo wa taifa na shughuli nyingine zitafanyika hapo, atakagua gwaride na mambo mengine yataendelea. Magari hayo hapo ni ishara tosha sasa zinatuonyesha kwamba rais ndiyo tayari msafara wake sasa upo njiani, umekaribia, naweza kusema sasa tayari umekwisha kufika na unaelekea huko lango kuu, unaelekea huko lango kuu, na bila shaka mara baada ya kufika lango kuu, huenda lango kuu, akishafika lango kuu, Luteni Hope Dagani, kipi kitakachofanyika? Atapanda kwenye lile gari au inakuwaje leo?
Lazima atapanda kwenye gari lile, kwa sababu baada ya kushuka pale inabidi aingie, mambo yote yanakuwa ya kijeshi sasa. Kwa hiyo atashuka kwenye gari la kiraia, ataingia kwenye gari la kijeshi tayari kabisa kwa sababu ya kuanza kupita kuingia uwanjani. Anaposhuka anakwenda kwenye jukwaa la saluti, anapigiwa saluti pamoja na mizinga 21 kama ishara kwamba huyu sasa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ambaye anakwenda kukagua vikundi vyake ambavyo viko mle ndani katika kamandi ambazo ziko mle ndani.
Wageni waalikwa,
Naam, sawa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tukielezea Eshe kuhusu mwaka jana kwamba namna maadhimisho yalivyofanyika, lakini utakumbuka kwamba nia ilikuwa thabiti kama ulivyosema na ilionekana, na sasa hivi tunafurahia matunda yake. Ni alama ambayo haitofutika katika barabara ile ya lami ya kutoka Mwenge kwenda eneo linaloitwa Moroko, panaitwa Moroko kwa wale wasiofahamu Dar es Salaam hasa, na ambacho kiasi cha shilingi bilioni 4 ziliokolewa. Luteni Hope Dagaa, sasa huku ndio maeneo ambayo unajua vizuri zaidi. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika hapo, unaona mbona mapikipiki mengi sijui ya namna gani haya huwa siyaoni pia haya.
Ule msafara wa pikipiki ni ishara kwamba aliyepo ndani ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi wa Tanzania pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vinaitwa. Ndio maana ya ule msafara wa pikipiki pamoja na lile gari ambalo amepanda. Sio kila mtu anaweza kuwa na huu msafara. Huu msafara maanake mamlaka.
Sawa, mambo ya kijeshi hayo ndio hivyo. Bila shaka ama kwa hakika, mtazamaji popote pale ulipo unapofuatilia matangazo haya, tayari amekwisha kushuka katika gari la kiraia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa anakwenda kupanda lile gari kama ilivyoelezwa la kuwa sasa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Na ndicho kinachosubiriwa sasa. Baadaye tutamuona atapita akiwa sasa katika gari jingine. Lile gari linakuwa gari la wazi. Na lile gari Hobdaga Luteni, ni la namna gani lile gari? Mbona huwa mitaani pia lipo magari kama haya yapo pia huko mitaani, au likoje hili hasa?
Kwa maana ya majina, hata mitaani hapo, kwa maana ya majina, jina la ile gari. Lakini ile gari ni maalum kabisa kwa sababu lile linambeba rais tu. Na hata linapopaki sio linapopaki magari mengine, hapana.
Hizi pikipiki mbona sio zile tulizozoea kuziona zile za polisi?
Ni pikipiki kwa sababu ya paredi. Ni pikipiki maalum kabisa kwa sababu ya paredi. Na gari hilo ambalo linakuja ni hilo hapo ambalo nasema. Kwa maana ya jina yapo mengi tu, lakini kwa maana ya ule special lipo hili tu peke yake.
Naam, sawa sawa. Eshe, umekaa kimya muda mrefu, tuelezee tunachokiona sasa hapo. Mweleze mtazamaji anayetufuatilia kutoka popote katika vyombo vyetu vya washirika walioungana nasi
Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. Magufuli akipita uwanjani, nikiamini kabisa kwamba anapita vile kusalimia wananchi ambao wamejitokeza. Ya sasa anaingia uwanjani, alafu akiingia uwanjani kama Luteni Hope Dagaa alivyosema kwamba atakuwa sasa anasalimiana na wananchi kwa sababu atauzunguka ule uwanja.
uwanjani katika daraja
Hope atanirekebisha, ndivyo hivyo ilivyo. Atauzunguka ule uwanja kabla hajaenda kusimama pale ambapo ameandaliwa kwa ajili ya mambo mengine ya kijeshi ikiwemo kupigiwa wimbo wa taifa, mizinga na mambo mengine vile vile.
alipoandaliwa.
Kwa hiyo sasa anaingia wa uhuru, siku hii ya uhuru ulivyopendeza.
Sawa sawa. Eshe, tumetoka wapi? Kwa sababu tunaadhimisha miaka 55 ya uhuru. Tumetoka wapi? Tuanze sasa katika awamu tofauti tofauti. Tumetoka wapi? Taifa limetoka wapi?
Awamu ya kwanza, tukianza na awamu ya kwanza, awamu ambayo ni ya ujamaa na kujitegemea, awamu ambayo ilikuwa imeleta misingi ya haki.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu akipita, tunatakiwa tushangilie kama wanavyofanya wenzetu wa Jukwaa la Mashariki. Uwanja mzima tunatakiwa tuchukue nafasi yetu kwa kushangilia. Asanteni.
Tayari sasa Eshe, kile kilichokuwa kinasubiriwa tayari,
Naomba niwakumbushe kauli mbiu yetu ambayo inasema tuunge mkono jitihada za kupinga rushwa na ufisadi na tuimarishe uchumi wa viwanda kwa maendeleo yetu.
amiri jeshi mkuu sasa ndio anaingia uwanjani. Mwanzo wasili kuingia sasa uwanjani huku akiwa anapunga kuwapungia mkono viongozi, wananchi mbalimbali walioko hapa ambao wamefika hapa. Anauzunguka sasa uwanja ule Eshe.
Anauzunguka uwanja ule na kusalimiana na umati wa Watanzania, na hata naamini kwamba kuna mataifa mengine ambayo wamekuja kuungana na Watanzania kusherehekea miaka hii 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Anapita na kama vile ambavyo wananchi wameambiwa, basi washangilie, washangilie kwa sababu sio nchi nyingi zinasherehekea uhuru kwa amani na usalama kama Tanzania. Kwa hiyo ni kuonyesha tu kwamba tunauthamini na kuupenda uhuru na amani tulionayo
Tulionayo na kujivunia pia nchi yetu, kwa sababu kama tunavyoeleza kwamba miaka 55 ni kipindi kirefu sana. Taifa hili limepitia katika milima na mabonde. Taifa hili limepitia katika hatua tofauti tofauti. Ulikuwa ukielezea kuhusu awamu ya kwanza vile ilivyoanza, ambayo ilikuwa pia ikijipambanua katika ile ya kipindi hicho cha kusema kwamba sasa lazima ni siasa ya ujamaa
na kujitegemea. Lakini dhana ya siasa ya ujamaa na kujitegemea, kulikuwa vile vile kulikuwa kuna swala la viwanda ambalo hivi sasa serikali ya awamu ya tano inalitilia mkazo zaidi, kwamba unakuwaje mkulima na mfanyakazi, unajitegemeaje? Unajitegemea kwa kilimo, lakini vile vile lazima kuwa kuna viwanda vya kufanya kazi.
Sawa sawa, naona anapunga hapo. Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, na bila shaka ameshamaliza kuzunguka uwanja huo hivi sasa, nadhani ndio anaelekea pale katika jukwaa lililoandaliwa kwa ajili yake, ambapo atashuka hapo sasa.
Naam, hapo alipo akitoka hapo sasa anakwenda moja kwa moja kwenye jukwaa la saluti kwa sababu ya kupigiwa wimbo wa taifa na mizinga 21 kwa kuonesha kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu. Na kwa kuonesha hivyo, anapoingia kwenye gari lile lazima awe na mkuu wa majeshi pembeni yake. Mkuu wa majeshi anakuwa kulia kwenye gari.
Ina maana yoyote labda tunaweza kufahamu? Kuna haja kufahamu pia?
Naam, kwa sababu yeye ni amiri jeshi na mkuu wa majeshi lazima awepo pale. Hiyo inaonyesha kwamba sasa yeye ni mkuu wa jeshi, sasa mkuu wa jeshi kama amiri jeshi.
Sawa sawa, bila shaka sasa tuelekee tusikilize kinachoendelea. Bila shaka itakuwa ni wimbo wa taifa na mengine, tusikilize.
Mizinga 21 hiyo iliyo.